My friend, wewe unaanza kuplant mbegu mbaya kwa kichwa ya Wakenya.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Je, Musalia Mudavadi anajiondoa serikalini? Je, Musalia Mudavadi anajiondoa kwa chama cha UDA? Kwa sababu niuliza maswali kama hayo ni kwa sababu Musalia Mudavadi aliweza kuvunja chama chake cha ANC na akaweza kujiunga na chama cha UDA. Hiyo ni before hiyo handshake ya Raila Odinga na William Ruto. But kuna taarifa zimeweza kutokea na kuzagaa mitandaoni sawa na TV, sawa na TV47 waliweza kuripoti, ambapo kuna wandani wa zamani na wanachama wa zamani wa chama cha ANC wameweza kuzindua chama kipya ambacho hicho chama kinajulikana kama Democratic National Alliance, DNA. Wameweza kuzindua hicho chama ambapo ukijaribu kuangalia hao wanachama wa DNA, bila shaka ukiangalia tu sura zao, then ni rahisi sana kuweza kuwahusisha na Musalia Mudavadi, kwa sababu ukijaribu kuangalia Barrack Muluka yuko kwa hicho chama kipya, yuko yule personal assistant wa Musalia Mudavadi ako kwa hicho chama. So ukijaribu kuangalia kiundani zaidi, then hao ni wandani wa Musalia Mudavadi kabisa kabisa. Na ilitarajiwa wakati Musalia Mudavadi aliweza kuvunja hicho chama chake cha ANC na kujiunga na UDA, then hao wandani wake wote na wanachama na wafuasi wote ingefaa wajiunge na chama cha UDA, but wao waliweza kujitenga na UDA na bila shaka saizi wamekuja sasa na chama kipya. So kwa mujibu wa TV47 waliweza kuripoti kuwa wandani wa zamani wa Musalia Mudavadi wameweza kuform chama kipya, na hicho chama kitakuwa kikijaribu kutikisa siasa za Western na siasa za 2027.
Musalia Mudavadi have now formed a new political party as Democratic National Alliance, DNA. The formation of the new political party has sparked speculations over whether this is a safe haven for the former ANC party leader after he folded the party merge with the ruling party UDA. Mudavadi has, however, denied any links with the new outfit, as Linda Alela now reports.
The DNA party, steered by former Mudavadi allies, says it is sure to take on President William Ruto for the top seat come 2027. However, they fell shy of naming the party's 2027 flag bearer.
But we are encouraging them to come and occupy the space. That's the assurance that we want to give to our young people. And it's amazing what time can do. If the president has forgotten how he can leave office, he's asked that question, is very relevant. How do you want me to live? Mr. President, how did you get there in the first place?
It is difficult to imagine a stable Kenya under this presidency beyond just a short distance from where we are today. The recklessness and ruthlessness has been completely out of character.
Your own home base back in Eldoret is saying you should go home. Do Kenyans want to remove President William Ruto? Yes. They are telling him very clearly that you must go. Do they want to do that extra constitutionally? I don't think so, not at all. I don't think there's any individual who has got the capacity to mobilize young people in the manner in which we have seen.
The Democratic National Alliance DNA political outfit today unveiled its members and its party headquarters stationed in Karen, Nairobi, from its previous presence in Mombasa. Pundits have argued that the party that has Dr. Barrack Muluka as the Secretary General and the former PA to the Prime CS Godfrey Kamoti as the party leader is a carpet laid to accommodate Mudavadi's presidential ambitions come 2027.
And the movement has begun. So we expect them to drop that ideology because it does not make sense. When you say that we are coming together because we are cousins and we are campaigning on the platform of being cousins, You are excluding like-minded people who do not belong to the communities that make you think that you are cousins.
We want a country that unites all, and that is the stand of DNA. We must climb down from those ideologies. We must bring the country together. This country can never be on Bantu Nilotes divide.
If I wanted to join another party, I can do it. If I wanted to merge and I had a party, I was leader of a party, I would do it. Okay? So it's very clear. So as far as I'm concerned, a decision was made, the proper party resolutions were undertaken and procedures were followed, and the ANC party merged with the UDA.
Mudavadi, in a recent interview with TV47, termed the claims baseless, reaffirming his commitment to the Kenya Kwanza Alliance under President William Ruto. For TV47, I'm Linda Ale.
So wewe kwa maoni yako, naomba kupata maoni yako kwa comment section, jinsi umevyosikiza hizo taarifa na siasa za Musalia Mudavadi. Then hiki chama kitaweza kuwa ni chama cha Musalia Mudavadi ama hawa labda wakukubaliana na uamuzi wa Musalia Mudavadi kuvunja chama cha ANC ndio wameweza kujiondoa kwa UDA wakaamua kuform chama kipya. So hichi chama ni cha Musalia Mudavadi ama sio chama cha Musalia Mudavadi? Naomba maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri. So Musalia Mudavadi baada ya kuvunja chama chake cha ANC akaweza kujiunga na UDA. Then ukijaribu kuangalia uamuzi kama hii yenye imeweza kufanyika, then kuna mambo yanaweza kujitokeza waziwazi, na hii ni kwa sababu ya siasa za Western, ambapo ukijaribu kuangalia tangu Musalia Mudavadi aweze kuvunja hicho chama chake, then siasa za Musalia Mudavadi ziliweza kuzikwa kwa kaburi la sahau, na yeye kuweza kufufua siasa zake na kuweza kurudi kwa mwangaza wa siasa za Kenya, then kuna uwezekano ameweza kutumia wandani wake wa zamani waweze kuform hicho chama, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata personal assistant wake ndio atakuwa party leader wa hicho chama. So ni kama kwa njia nyingine, kwa sababu Musalia Mudavadi hawezi fanya hiyo uamuzi kama hiyo moja kwa moja, so ametumia wandani wake wa zamani waweze kuform hicho chama, then kiwe bending. Ndiposa iwapo kama mambo hayataenda vile Musalia Mudavadi anatarajia kwa chama cha UDA, then atakuwa mwepesi wa kuweza kuvuka ng'ambo ya pili kwa hichi chama kipya cha DNA. Ndiposa ametumia hawa wandani wake. Pia jambo lingine linaweza kujionyesha waziwazi hapa ni Musalia Mudavadi tangu Raila Odinga aweze kuingia kwa serikali ama ujio wa Raila Odinga ndani ya serikali, then Musalia Mudavadi ameweza kutengwa kwa mambo mengi ambayo yameweza kufanyika, kwa sababu inaaminika Musalia Mudavadi ama inaaminika William Ruto, Rais William Ruto wakati alienda kunegotiate baina yake yeye na Raila Odinga, wakuweza kuhusisha Musalia Mudavadi, wakuweza kuhusisha Moses Wetangula. Wao waliweza kutengwa. Rais William Ruto aliweza kufanya mazungumzo kwa niaba yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musalia Mudavadi yeye ako UDA, na alipokuwa UDA then hakuna vile yeye mchango wake utahitajika pale. So Rais William Ruto aliweza kufanya mazungumzo kwa niaba ya Musalia Mudavadi. So Musalia Mudavadi anahisi kama yeye angekuwa na chama chake bado, then obvious Rais William Ruto angeweza kufanya tu uamuzi kama huo wa kuweza kupatana na Raila Odinga, labda angehusishwa kwa sababu yeye ndiye alikuwa kigogo, alikuwa na chama chake pale. Before Raila Odinga aweze kuja kwa serikali, alikuwa akiitwa hapa na pale achangie kwa mambo mengi. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula walikuwa kusema before Raila akuje, but baada ya Raila kukuja then wao hawajakuwa na usemi wote kwa hii serikali. So Musalia Mudavadi hajahisi vizuri kwa uamuzi kama huo, kwa sababu saizi Raila ni kila kitu. Raila ni kama ndiye ameshikilia hii serikali, sio kama before ambapo ilikuwa Raila, ilikuwa ambapo zamani ilikuwa kwa hii serikali Rais William Ruto ndio kusema, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. But nowadays ni kama hao hawaonekani kwa picha yoyote. So kutokana na hiyo, Musalia Mudavadi ameamua sasa, kutokana na yeye kutengwa, wacha akuwe na chama kipya ambacho kitakuwa bending. Pia ni dhihirisho tosha kuwa Musalia Mudavadi hivi karibuni tu atakuwa akijiondoa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza na kuweza kuenda njia yake. Na hawezi enda njia yake kama hana chama chake, ndiposa ameamua Kuunda hichi chama kiwe bending, ndiposa yakitokea yeye atakuwa na nyumba mpya. Pia ukijaribu kuangalia kutokana na hii uamuzi, ni dhihirisho tosha kuwa Musalia Mudavadi amekaa hivi, ameangalia government ya Kenya Kwanza na chama cha UDA ambacho aliingia ndani hakina umaarufu Western, hakina umaarufu Kenya mzima, kimepoteza umaarufu, serikali haina umaarufu tena. Na huenda kuna nafasi finyu sana ya Kenya Kwanza kuweza kurudi kwa serikali 2027. Ndiposa sasa yeye ameanza kujitenga na maovu ya Kenya Kwanza, amejitenga na serikali ya Kenya Kwanza, but chini ya maji. So kutokana na hiyo, hiki chama kitakuwa kikimsaidia yeye kuweza kuvuka ng'ambo ya pili, kwa sababu serikali vile imedidimia hivi na haina umaarufu tena, then Musalia Mudavadi hawezi kuzidi kusalia pale. So Musalia Mudavadi hivi karibuni atakuwa akiondoka kwa sababu tu ya serikali kuweza kukosa umaarufu. Chama chenye alifikiria kitakuwa na umaarufu akaingia ndani akamezwa na hicho chama, akavunja chama chake, then imeonekana pia bado si maarufu. Pia ukijaribu kuangalia kiundani zaidi, hii ni siasa za 2027 ambapo Musalia Mudavadi anajipanga kwa siasa za 2027, ambapo wakati alivunja hiki chama then hakuna chama kingine Western isipokuwa labda DAP, na DAP inampa kijasho kule. Na tangu Musalia Mudavadi aweze kuvunja hicho chama, then DAP imekuwa ikipata umaarufu. Tumeona Natembeya amekuwa akipata umaarufu huko Western. So ukijaribu kuangalia hivyo, then DAP na sawa na George Natembea amefanya mpaka Musalia Mudavadi atambulike kwa siasa za Western. Ndiposa ameamua ndio bado arudi kutambulika kwa siasa za Western, ni yeye aweze kutafuta chama kingine kiwe bendi. Na kutokana na hiyo, wafuasi wa ANC na followers wa ANC na wale wandani wa chama cha ANC wa zamani walikosa nyumba yao kwa sababu Musalia Mudavadi alibomoa nyumba akaweza kuuza shamba. So wakashangaa wataenda wapi, wamekuwa kitapatapa. Na kutokana na hiyo ndiposa Musalia Mudavadi ameamua kuwatafutia nyumba mpya, then wote waende pale, mwisho mwisho pale Musalia Mudavadi atakuwa akiwajoin. So ni Musalia Mudavadi anajipanga kwa siasa zake za 2027. Pia ukijaribu kuangalia kiundani zaidi, Musalia Mudavadi anataka kukua kwa meza 2027. Na ndio akuwe kwa meza ya mazungumzo ni lazima awe na chama chake. Hicho chama ndio kitakuwa bargaining power yake. Amekuja na watu kadhaa, amekuja na wafuasi, ndiposa wataweza kumsikiza. But asipokuwa na chama, then William Ruto itabidi yeye akuwe chini ya William Ruto. William Ruto afanye mazungumzo kwa niaba yake, na hata kuwa popote, hata ficha anywhere. So kutokana na hiyo ni yeye aform chama kingine, ndiposa kama watakuja tena kufanya mazungumzo tena na William Ruto kwa siasa za ama kwa mkataba wa 2027, then atakuja bado na chama chake, then wafanye mkataba mpya. But hawezi endelea na huu mkataba wenye walifanya hapo awali ya 2022, then hiyo mkataba iweze kuendelea mpaka tena 2027, itakuwa ni vigumu. Na pia hawezi fufua chama chake cha ANC, hicho chama kilisha, ni mpaka akuje na chama kipya. So ukikuja na chama kipya kwa mazungumzo ya 2027 ni lazima akuje tena upya, hatakuja na agreement ya 2022. So Musalia Mudavadi hivyo ndio anapanga. Pia unaweza angalia labda Musalia Mudavadi hakuweza kuhusisha wandani wake kuvunja chama cha ANC, na wandani wake wakaweza kushikwa na hasira, wakaweza kujam. So Musalia Mudavadi baadaye alikuja akarealize alifanya makosa, na mwanadamu hukosea, and we learn by our mistakes. So Musalia Mudavadi ni kama alijifunza kutokana na makosa yenye aliweza kufanya. Alirupukwa tu bila kufikiria akavunja hicho chama. So kucorrect hiyo mistakes, labda ametumia wandani wake waweze kufanya nini? Kuform chama kingine kipya ili waweze kufanya mazungumzo tena 2027. Kwa sababu amerealize hiyo ni makosa makubwa ama ni blunder kubwa aliweza kufanya, kuweza kuvunja chama chake bila kufikiria. Na sasa hivi kumbuka aliweza kuvunja hicho chama before Raila Odinga aweze kuingia kwa serikali. Na sasa wakati alivunja hicho chama Raila akajoin kwa UDA, ndio Raila sasa wakafanya mazungumzo na William Ruto. Then sasa amekaa hivi ameanza kuchekelewa, Musalia Mudavadi ameanza kuchekelewa. Western akienda kule ana usemi wote. So amelearn mistakes nyingi zenye aliweza kufanya. Ndio kucorrect hizo mistakes zote ni yeye sasa aweze kuform chama kingine, ndio labda hadhi yake ya siasa iweze kurejea. Na kurejea hivyo ni yeye akuwe na chama. Kwa sababu saizi ukiangalia Rigathi Gachagua aliweza kujifunza kutokana na yeye Kuenda kwa mkataba na William Ruto na hakukuwa na chama chake, chama cha Mount Kenya, ndiposa ilikuwa tu rahisi kuweza kumimpeach. So Musalia Mudavadi ameweza kuona ni rahisi sana yeye kuweza kufurushwa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza kama hatakuwa na chama chake. Ni kama alijifunza kutokana na Rigathi Gachagua. So ni vizuri akuwe na hicho chama, ndio hicho chama kinaweza kumtetea. Akiwa na wabunge pale, maseneta, ma MCAs, itakuwa rahisi wao kuweza kumtetea. So ndiposa ameamua yeye aform hicho chama. Na pia vile vile huenda Musalia Mudavadi atawania urais 2027, na hawezi kuwania urais 2027 akiwa kwa chama cha UDA. Ni lazima akuwe na chama kipya, ndiposa hichi chama amekiunda kimekaa pending, hataki kujihusisha na hicho chama, hata mwenyewe ameweza kujitenga na hicho chama, but behind the scene ni yeye ndio yuko pale. Then 2027 akiwania urais atakuwa na chama tayari, then kutaka kuwania urais aanze tena kuform chama, hapana. Ni heri ajipange mapema saizi, then akitaka kuwania urais basi atakuwa na chama tayari. Na pia vile vile siku ya leo, kando na hayo, Musalia Mudavadi ameweza kuonya wale wenye wanasema kura za 2027 wataibia Rais William Ruto. Ameweza kupuuzilia mbali hao watu, kupuuzilia mbali hizo semi, na akaweza kusema IEBC itaweza kuconduct election yenye ni ya free, fair and credible. Na akaweza kusema hey, Rais William Ruto ataweza kushinda kura 2027 bila kuiba kura kabisa. Na akaweza kusema wale wenye wanasema hivyo ni kupanda mbegu mbaya kwa wananchi. Hebu tumsikize.
They have put IEBC in place. We want a free and fair election today, tomorrow, and the day after, and even the day beyond. Leo, kesho na mtondogo. Kesho kutwa na mtondogo. Kwa hivyo wale wanasiasa, unasimama kwa jukwaa kwa sababu unataka upigiwe makofi ama uchekeshe watu. Unasimama hapa unasema hata kama ni kuibia Ruto kura tutaiba, hata kama ni kufanya nini tutaiba. My friend, wewe unaanza kuplant mbegu mbaya kwa kichwa ya Wakenya. Wewe ndio unaanza sasa kuambia watu hatutakuwa na free and fair elections. Wewe sasa ndio unaweka mbegu ya kuanza kupiganisha Wakenya. IEBC will conduct free and fair elections. Now William Ruto will win in 2027 through free and fair elections. Tuwache mtindo, ukiwa ni una support serikali ama ukiwa uko kwa opposition, let us not, tusipake Mheshimiwa William Ruto matope ya kusema kwamba.
Je, wewe unakubaliana na Musalia Mudavadi kuwa election ya 2027 jinsi wewe unavyoona IEBC ilivyo sasa hivi, kutakuwa na free and fair election? Unaamini William Ruto ataweza kushinda kura za 2027 bila kuiba? Tupie maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.